Neema yote aliyotutendea mpaka kufika hapa siku ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo chetu kilianzishwa mwaka 1984, mwaka 1964. Leo ni mahafali ya 80 tangu kuanzishwa. Wahitimu wa leo ni 49. Stage 1 au level 1 ni 44 na stage 2 au level 2 ni 5. Wahitimu 35 wanatarajia kufanya mitihani yao ya NABE. Assistant, yani BOA, uhazili na uhasibu, yani Secretarial and Business Course stage 1 and stage 2. Uhasibu na utunzaji store, yani Accounting and Storekeeping stage 1 and stage 2. Ushonaji, yani tailoring level 1 and level 2. Information Communication and Technology, yani ICT level 1 na level 2. Private candidate, yani wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na QT. Na pia ni kituo cha kufanyia mitihani ya PC na QT. Masomo ya muda mfupi ambayo ni Computer Applications, English course na Computer Maintenance and Repair, Computer Networking and Graphic and Designing, Basic Electronics, Hairdressing and Makeup, yaani ususi na urembo. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, chuo chetu kimefanikiwa kufanya yafuatayo. Ndugu mgeni rasmi, chuo chetu kimejitahidi kutoa mafunzo mazuri kimaadili, stadi za maisha na kuandaa vijana wawe bora katika maisha yao ya baadaye ya kujiajiri na kuajiriwa. Ndugu mgeni rasmi, chuo chetu pia kimeweza kutoa mafunzo ya ujasiriamali kwa vitendo, yani entrepreneurship in practical, ambayo yametusaidia sisi vijana kujua namna ya kuanzisha biashara ndogo ndogo na kujitegemea. Chuo chetu kimejitahidi kuwa bora siku hadi siku, hata kimekuwa ni kituo bora cha kufanyia mitihani ya serikali, yaani NABE na CBA. Pia chuo chetu kinajitahidi kuwa bora siku hadi siku, hata kimekuwa kituo cha kufanyia mitihani ya serikali kwa wanaorudia mitihani ya kidato cha 4 na kidato cha pili. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi kuwa na changamoto. Chuo chetu kinakabiliwa na changamoto ifuatayo: kutokuwa na muda wa kufanya majaribio ya fani zetu tunazojifunza, yaani field. Mapendekezo. Ndugu mgeni rasmi, kutokana na changamoto tuliyo nayo, tunaomba kuwasilisha pendekezo lifuatalo. Ndugu mgeni rasmi, tunaomba uongozi wa chuo ututengee muda wa kufanya majaribio ya vitendo, yaani field, ili tuzidi kupata uzoefu kwa fani tunazojifunza. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru kwa kukubali kutenga muda wako na kushiriki nasi kwa siku ya leo. Pia tunapenda kumshukuru mkurugenzi wa chuo, masista, walimu, watumishi wa shule, wazazi na wanafunzi wote kwa kukubali kukaa pamoja nasi mpaka siku hii ya leo. Tunasema asanteni sana. Mungu awabariki na kuwalinda siku zote za maisha yenu. Risala hii imeandaliwa na wanafunzi wote na kusoma kwenu na Veneranda Straton Tarimo pamoja na
Brigade Paul Mushi.
Haya makofi mbona ni madogo sana? Basi baada ya kusoma risala yao, wanaikabidhi kwa mgeni rasmi.